رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mustami'i alkiram, tayyaba Allahu awqatakum bikulli khair. Nuwasilu ma'a alhadithi alhadi ashar fi babi alquran. Ndugu wapenzi wasikilizaji, Allah azipambe nyakati zenu kwa kila kheri. Tunaendelea na hadithi ya 11 katika mlango wa Quran. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid qal بلغني أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه خرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره، فسأله عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن شيء فلم يجبه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم سأله ثلاثا فلم يجبه، فقال عمر عند نفسه: ثكلتك أمك يا عمر، نزرت رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثا وكل ذلك لا يجيبك. قال عمر: فحركت بعيري حتى تقدمت أمام الناس، فخشيت أن ينزل في قرآن، فما مشيت إذ سمعت صارخا يصرخ، فهرولت حتى جئت رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه، فقال: لقد أنزلت علي سورة هي أحب إلي مما طلعت عليه الشمس، ثم قرأ: إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid amesema, imenifikia kuwa Umar ibn al-Khattab, Allah amridhie, alitoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika baadhi ya safari zake. Akamuuliza Umar ibn al-Khattab, Allah amridhie, kuhusiana na kitu na hakumjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akamuuliza tena mara tatu na pia hakumjibu. Akasema Umar kuiambia nafsi yake, amekukosa mama yako ewe Umar, umemng'ang'ania Mtume sallallahu alayhi wasallam mara tatu na zote hizo hakujibu. Amesema Umar, nikamkazanisha ngamia wangu mpaka nikatangulia mbele ya watu na nikaogopea kuteremka juu yangu Qur'ani. Basi sikutembea sana, nikamsikia mtu anaita kwa sauti kubwa, nikakimbilia mpaka nikamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikamsalimia. Kisha akasema, kwa hakika nimeteremshiwa sura, sura hiyo ni nzuri zaidi kwangu kuliko kila kilichochomozewa na jua. Kisha akasoma, inna fatahna laka fathan mubina. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yahki alhadithu sharifu an hadithati nuzuli surati al-Fath, inasimulia hadithi hii tukufu kuhusiana na tukio au sababu ya kuteremka kwa suratul Fath. Wa kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qad kharaja ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawm al-Hudaybiyah, na alikuwa Umar ibn al-Khattab, Allah amridhie, ametoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku ya Hudaybiyah. Siku ya Hudaybiyah ni siku ambayo imetimia ndani yake sulhu baina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na washirikina wa Maka. Fasalahu Umaru an shay'in thalatha marratin biilhah walam yujibhu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Basi Umar akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na kitu mara tatu kwa kumng'ang'ania na hakumjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hinaha ataba nafsahu waqal, wakati huo akailaumu nafsi yake kwa kuiambia, faqadatka ummuka ya Umar, amekukosa mama yako ewe Umar. Ai idha kunta hakadha falmautu khairun laka lialla tazdada suan, akimaanisha kwamba ikiwa hii ndiyo hali yako basi mauti ni bora kwako ili usizidi kuwa na hali mbaya. Wakhafa an yanzila fi dhammihi Qur'an, na akaogopea kuteremka juu yake Qur'ani kwa ajili ya kumlaumu, bisababi murajaatihi li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi sulhi al-Hudaybiyah, kwa sababu ya kumrudi kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sulh ya Hudaybiyah, au bisababi ilhahihi alayhi fi suali, au kwa sababu ya kumng'ang'ania kwake kule katika swali lake. Fama in masha hatta sami'a sarikhan fa asra'a ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fasami'ahu yaqul, basi hakutembea sana Umar, akamsikia mtu anaita kwa sauti kubwa, akakimbilia mpaka akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamsikia anasema, laqad unzilat alayya suratun hiya ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams, kwa hakika nimeteremshiwa sura, sura hiyo ni nzuri zaidi kwangu kuliko kila kilichochomozewa na jua. Ai ahabbu ilayhi min ad-dunya wa ma fiha, akimaanisha kwamba sura hiyo ni nzuri zaidi kwake kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Thumma qara, kisha akasoma, inna fatahna laka fathan mubina, hakika tumekufungulia ushindi wa wazi. Wa maana fatahna qadaina fil azali anna makkata satuftahu ba'da al-Hudaybiyah, na maana ya tumekufungulia katika aya hii Ni kwamba tumehukumu tangia awali kwamba Maka itafunguliwa baada ya Hudaybiyah. Ikhtulifa fi lfathi lmuradi bihi fi laya, pametofautianwa kuhusiana na ufunguzi uliokusudiwa katika aya hii. Faqila sulhu lhudaybiyati wa huwa qaulu lakthar, pakasemwa kwamba ufunguzi huo ni ufunguzi wa sulh ya Hudaybiyah na ndiyo kauli ya wengi. Waqila fathu Khaybar, na pakasemwa kwamba ufunguzi huo ni ufunguzi wa mji wa Khaybar. Waqila fathu Makkata wa ghairiha min albuldan, na vile vile pakasemwa kwamba ufunguzi huo ni ufunguzi wa Maka na miji mingine. Alhadithu thani ashar, hadithi ya 12. Abu Ubaidata an Jabir ibn Zaid qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi ljunubi walhaidhi walladhina lam yakunu ala tahara la yaqrauna alqur'ana wala yatauna mushafan biaidihim hatta yakunu mutawaddiin. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na wenye janaba na hedhi na wale ambao hawajawa katika tohara kuwa hawasomi Qur'ani wala hawashiki msahafu kwa mikono yao mpaka wawe na udhu. Sharhu lhadith, ufafanuzi wa hadithi. Yamnau lhadithu lsharifu ljunuba walhaidha waman fi hukmi lhaidhi kannufasa wa ashab alahdathi alkhafifati fima duna aljanabati walhaidhi wannifasi min qiraati alquran. Hadithi hii tukufu inawazuia wenye janaba na hedhi na waliokuwa katika hukumu ya wenye hedhi kama wenye nifasi, pamoja na waliokuwa na hadathi ndogo zilizokuwa chini ya janaba na hedhi na nifasi kutokana na kusoma Qur'ani. Wa massi lmushafi hatta yakunu ala taharati almashru'ati lilibada, pamoja na kugusa msahafu mpaka wawe katika tohara iliyoamrishwa kwa ajili ya ibada. Idhharan li'azamati alquran, kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wa Qur'ani. Wa farzan bainahu wa baina ghairihi min sairi alkalam, na kwa ajili ya kupambanua baina ya Qur'ani na maneno mengine. Wanahyu fi haqi ashabi alahdathi alkhafifati mahmulun ala alkaraha, na katazo kwa wale ambao wana hadathi ndogo zilizokuwa chini ya janaba na hedhi na nifasi ni katazo la kukerehesha. Bikhilafi aljunubi walhaidhi wanufasa fannahyu fihim mahmulun ala tahrim, kinyume na waliokuwa na janaba na hedhi na nifasi, kwani katazo juu yao ni katazo la kuharamisha. Kwa hivyo waliokuwa na hedhi na nifasi na janaba, yani hadath kubwa, basi hawa hawatakiwi kusoma Qur'ani, yani ni haramu kwao kusoma Qur'ani. Na maana ya haramu ni kwamba ikiwa watasoma basi watapata dhambi badala ya kupata thawabu. Ama wale ambao waliokuwa na hadathi ndogo chini ya janaba na hedhi na nifasi, hawa inakereheshwa kwao kusoma Qur'ani hali ya kuwa hawapo katika tohara, yani hawana udhu. أحبائي المستمعين، كونوا معي في الحلقة القادمة لنستمر سويا في قراءة ما تبقى من أحاديث هذا الباب. Ndugu wapenzi wasikilizaji, kuweni nami katika kipindi kijacho ili tuendelee kusoma hadithi zilizobakia katika mlango huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.